Mkubali msikubali, kuna poor management ya hii dampo. Umeelewa? Hii dampo kwa gharama iliyotengenezwa, kwa hali yoyote, hapa kuna poor management. Madhara yake ya poor management au usimamizi dhaifu unaweza ukaleta madhara makubwa kwa afya za wanadamu, kwa sababu ukija kuangalia, ni kutoka kule nimeangalia kule mpaka unashuka katika seli mpaka unakuja hapa, hata mvua ikinyesha inabidi nyinyi watu wa msite mnatakiwa msilale, muangalie jinsi gani mtafanya. Lengo kubwa, mimi nasema nimekuja kwa waziri wa nini wa mazingira, kuprotect afya za watu. Haya maji ya mvua ikiongezeka hapa, maana yake yanadondoka katika mto, kweli si kweli? Si kuna mto pale pembezoni? Una protect vipi wa wananchi huko katika mto? Manake nyinyi mliokuwa hapa site mnatakiwa 24 hours muwe mnafikiria jinsi gani hili dampo la kisasa mtaendelea kulimanage vizuri. Nilitaraji kabisa kama mnasema hivi hapa leo hivi ningekuta singine msha propose hata kwa mkurugenzi wenu wa halmashauri. Hata jinsi gani jiji la Dodoma ni jiji lenye mapato makubwa. Hata mkisikia mkatengeneza a protected wall. Sawa? Ya zege. Protected wall ya zege, hata maji ya kinani hayatoweza kwenda katika nini? Katika upande wa nani? Hapa haishindikani. Protected wall unalinda afya za watu. Hapa maji ya kinani, manake maji yatatoka hapa yatashuka katika mto, huko wananchi wanaenda kunywa maji. Kwa hiyo ndio maana nimesema hapa manake nini? Kuna poor management. Aidha kama kungekuwa na usimamizi mzuri, haya yote mngekuwa mmeyaona na mshapanga plan B. Kwa hiyo jambo la kwanza naelekeza kwa ajili ya kulinda afya za watu, mkurugenzi wa jiji atafute utaratibu wa kutengeneza nini? Wall. Ninyi wataalamu wa mazingira na nini? Haya maji hata yakiongezeka yasishuke katika mto ambao wananchi wanaenda kunywa. Hili jambo linawezekana. Hapo ukiweka bimu hapo ukizungusha hii, especially upande huu wa chini, unazuia kwa gharama nafuu, lakini umelinda afya na nini za wananchi. Kwa sababu wakati mwingine unaweza kuweka project lakini baadaye kuna changamoto zake. Kwa hiyo wakati wa operation wa nani wa mradi, mnaangalia lipi limejitokeza mweze nini. Mimi siwezi kukubali kama waziri wa mazingira, alafu hapo mvua inanyesha, maji yashuke huko, watu waende kwenye kunywa maji ya sumu. Haiwezekani. Na hapa kama waziri wa mazingira, leo tarehe ngapi leo? Tarehe 23. Natoa maelekezo kwa kulinda afya za watu. Nawapa hii kazi ndani ya mwezi mmoja mshatengeneza protected wall kulinda afya za watu. Umenielewa manager?
Ndio.
Wewe bwana ni site nani au ni nani?
Ya, kwa niaba ya mkurugenzi.
Kwa niaba ya mkurugenzi, wewe kaimu mkurugenzi, tengenezeni ukuta hapa. Especially hili bwawa la nini? La sumu. Hiyo mnafanya hivyo ni kwa sababu baada ya kuona kuna changamoto imefanyaje? Imejitokeza. Kwa hiyo chukueni tofali, lazeni tofali za nchi sita hapa. Mnatengeneza tofali vizuri, mnatengeneza ukuta especially upande ule unazunguka katika engo ile unakuja mpaka hapa. Ukuta huo maji yakijaa huku juu hayawezi kwenda, lakini huku chini yanaweza kwenda. Mtaweza kulinda afya za wananchi. Hapa mwananchi yote akizulika, sisi wote tutaulizwa na Mwenyezi Mungu kwamba ninyi mlipewa dhamana kama viongozi, lakini mmeacha wananchi wanateseka na nyinyi mpo. Kwa hiyo nimeagiza hapo weke nini? Ukuta. Na baada ya mwezi mmoja na nusu, nimeweka mwezi mmoja, nitakuja kukagua hapa. Naangalia mazingira ya nini? Ya wananchi. Maji yakishuka katika mto hapa, watu wakinywa kwa maji ni hatari. Na ninyi mliokuwa site hapa, vitu vingine mnajiongeza, nini kifanyike? Sisi tumeelewa?
Ndio.
Ndio maana nimeuliza kule kule juu, hata land filling yenyewe inafanyika leo kibabu maisha, sababu Jafo anakuja. Yule mtambo leo ukiangalia leo uko busy, Jafo anakuja. Na nikiondoka, yani pale ukina nini anasema wewe driver, wewe kazi yako wewe buruza buruza, piga sauti tu. Mtambo ukinguruma Jafo ataona mtambo umeunguruma. Ndio kitu kinachofanyika pale. Hatufanyi haki hiyo kwa wananchi. Kwa hiyo hapa ukuta lazima nini? Utengenezwe. Wekeni addition ya jinsi gani mtafanya, wataalamu, kuna maengineer, kuna nini, mta design kuzuia haya maji nini yasi overflow kwenda katika nini? Kwenye mto. Tumeelewana ndugu zangu?
Ndio.
Hayo ndio maelekezo yangu. Kitu kingine nilichokiona, kuna maji ya pale na kuna maji ya hapa. Sawa?
Sawa.
Kwanza yapimeni level yake ya sumu ya pale na ya hapa. Tuko pamoja?
Sawa.
Hilo moja. Lingine, mmesema kuna watu ambao wanakuja kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya kuangalia recycling ya taka na mambo mengine.
Recycling ya taka na maji.
Kitu kikubwa kama jiji, angalia nini mtafanya. Kama hata mnaweza mkapata mtambo mwingine mdogo wa kuhakikisha haya maji mnayatreat yakatumika katika matumizi mengine ya kibinadamu. Haya maji yanawezekana. Kwa sababu kuna sehemu zingine maji kama haya unayabadilisha tena yanakuwa maji safi na salama. Kama kuna mtambo wa bei nafuu ambao unaweza ukatreat haya maji ukayabadilisha kutoka katika sumu kuja katika maji ya matumizi ya kawaida, yanawezekana. Kuna sehemu zingine maji kama haya ndo haya haya wanayatumia, yanageuka tena mtu yanakuwa maji safi na nini na salama. Angalieni kama kwa uwezo wenu au wadau wenu waliokuja wale mnaweza mkafanya hivyo, tufanye jambo, maana tukifanya hivyo tutakuwa tumepunguza matatizo mengine hata siku za usoni.
Hata mvua ikinyesha, hata mabwawa yaki overflow, yakitaka ku overflow, tayari mna mechanism mingine ya kufanya ya kucycling water, mnapata maji safi na salama. Na hapa mmesema mna shida nini ya maji, inawezekana maji haya mkabadilisha yakatumika katika matumizi mengine. Sawa mkurugenzi?
Sawa Mheshimiwa.
Kwa hiyo ukuta ni jambo la msingi la haraka. Kupitia idara zao za nini? Za mazingira. Wafanye ufuatiliaji wa madampo yote yaliyojengwa kwa kisasa yatumike katika matumizi yaliyokusudiwa. Na madampo hayo yatumike vizuri, yasije yakatumika kukawa na usimamizi dhaifu ambao mwisho wa siku kaleta athari kwa nini? Kwa wananchi. Kwa hiyo maeneo yote ambayo madampo hayo yametengenezwa, nitoe maelekezo kwamba wasimamizi wayafuatilie madampo hayo, utupaji wa taka uwe sahihi, usiwe sasa wa kuharibu mazingira. Nikimaanisha Tanga, Mwanza, Arusha, Mbeya, kule Kigoma Ujiji, Mtwara Mikindani, kote kwenye madampo haya lazima usimamizi uwepo vizuri kwa lengo la kama isisababishe athari ya kimazingira kwa wananchi ambao wanatumia vyanzo vya maji. Niwashukuru. Wafanye ufuatiliaji wa madampo yote yaliyojengwa kisasa yatumike katika matumizi yaliyokusudiwa, na madampo hayo yatumike vizuri, yasije yakatumika kukawa na usimamizi dhaifu ambao mwisho wa siku kaleta athari kwa nini? Kwa wananchi. Kwa hiyo maeneo yote ambayo madampo hayo yametengenezwa, nitoe maelekezo kwamba wasimamizi wayafuatilie madampo hayo, utupaji wa taka uwe sahihi, usiwe sasa wa kuharibu mazingira. Nikimaanisha Tanga, Mwanza, Arusha, Mbeya, kule Kigoma Ujiji, Mtwara Mikindani, kote kwenye madampo haya lazima usimamizi uwepo vizuri kwa lengo la kama isisababishe athari ya kimazingira kwa wananchi ambao wanatumia vyanzo vya maji. Niwashukuru sana jamani.
Nashukuru sana Mheshimiwa, tutatekeleza yote haya ambayo umetoa maelekezo. Ya, tutaleta wahandisi watatufanyia estimate na tutaanza kutekeleza kimsingi.
Sawa sawa.
Yeah.
Na hili sio nani, kwa sababu hii
Kwa hiyo maelekezo yote, na Mheshimiwa Waziri utakaporudi hata baada ya huo mwezi mmoja, hata operations za kule utakuta zimeshabadilika, tumeshafanya covering na tumerudi kwenye procedure yetu 23.
leo tarehe ngapi? Tarehe 23. Nataka nirudi baada ya mwezi mmoja na nusu.
Yeah. Yeah.
Mwezi mmoja wa ujenzi, nusu siku 15 za provision.
Yeah.
Mwezi mmoja na nusu siku 15 inakuwa ni tarehe ngapi? Leo tarehe 20 mpaka tarehe 23 mwezi wa 5 mpaka tarehe 10 mwezi wa 6. Inshallah Mungu akijalia tarehe 10 mwezi wa 6 nakuja hapa kuja kufanya ukaguzi wa damu. Jinsi gani lilivyotengenezwa vizuri sasa linalinda afya za wananchi.
Za wananchi sasa.
Tuko pamoja jamani?
Tuko pamoja Mheshimiwa.
Nawashukuru sana jamani.
Nashukuru sana, karibu.